Ni tukio la kuhofisha na kushangaza lililofanyika jana katika barabara ya Moi Avenue jijini Nairobi. Utovu wa nidhamu ulidhihirika miongoni mwa vijana na haswa madereva wa matatu.
We were shocked that in the middle of our capital city, such kind of behavior in broad daylight, in total disregard to any traffic rules and regulation, people can go to such an extent. It's unbelievable.
These young boys and girls came from homes where we have parents. They should take that responsibility of advising their children, because we did not see aged people there. We saw young youth. So they should be advised by their parents that it is also dangerous, because a speeding vehicle, when somebody is on a rooftop, can fall down and die.
Utovu huu wa nidhamu na utundu wa madereva hatimaye uliwatumbukia nyongo baada ya kugonga gari la polisi, na kwa sasa matatu hii imezuiliwa kituoni Central. Dereva alitoweka na mpaka sasa hajulikani aliko, huku chama cha matatu kikisubiri hatua itakayochukuliwa dhidi yake na dereva atakapopatikana.
We have about 10 vehicles involved. 6 of them are PSV operators, 4 are private vehicles. We have their registration details and their owners. For the PSVs, we've already gotten in touch with the SACCO officials, and they'll be appearing before us tomorrow to give an explanation on what was going on. On the private motorist, we have forwarded the details to the police to apprehend this private motorist because they are equally guilty of violating traffic rules and regulations.
Wadau katika sekta ya uchukuzi hata hivyo wameonya dhidi ya adhabu ya jumla kwa vyama vya matatu na pia kuilaumu NTSA kwa kuchangia hali hii.
At the end of the day unapata NTSA wana issue to each and every person mwenye anakuja wanamuissue tu license. Na sisi kama wenye masako, wenye matatu, mtu akikuletea license unaamini ako sawa, because kitu ya kwanza amepatiwa good conduct, kitu ya pili ameacha documents zake zote huko, so tunaamini NTSA ishamvet, akikuja kwetu sisi ni kuja kufanya kazi na yeye.
For every SACCO to have a driver operate under them, they apply for the PSV badge on their behalf. It is them who submit a request to us. So to say that they have no control is not true. They have also the right to remove or to suspend the driver who misbehaved from their fleet.
Polisi sasa wanaendelea na uchunguzi wao huku wakishirikiana na NTSA.
We are going to ensure that all of them are detained and the drivers who are driving those vehicles taken to court.
Charity Mwangi, NTV.